Ni kama hali yake ilikuwa mbaya. Kwa mujibu ambavyo nilikuwa nikiomba kwenye simu, hali yake ni kama ilikuwa nini? Mbaya. Nafikiri Jumapili waliandaa huduma kwao. Mimi nikafikiri labda ni watu 10 tu nitawakuta pale, lakini nilikuta watu wengi, nikashangaa. Kwa hiyo wakati nawafungua pale katika lile eneo, huyu mwishoni akaletwa akaambiwa anaumwa. Basi alipowekwa mbele yangu nikaanza kuomba. Saa hiyo nguvu za giza zikaanza kujidhihirisha, kaanza kulia, piga kelele. Lakini baada ya kuondoka ukasema ilikuwaje baada ya yale maombi?
Baada ya yale maombi,
Mwili wangu.
Mwili wangu nilikuwa na vidonda nilivyotobolewa upande huu kwa ajili ya kutoa damu zilizokuwa zimevujia tumboni.
Zinaganda.
Lakini ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi vikaanza kukauka taratibu. Mpaka sasa hivi sijavaa yale yanaitwaje yale ya hospitali nini yale ya kufunga vidonda, sijavivaa bandage mpaka sasa hivi.
Bado kwa umefunguka, umekuwa huru.
Imefunguka kabisa kabisa.
Asante sana. Na mama yako, mama njoo. Yaani sitaki kurudia tena, ndio maana yake nikishatoka hapa nimetoka. Ulikuwa unajua kama mama yako alikuwa ana pepo?
Nilimwona tu amelala chini, sasa sijui kilichotokea.
Sijui kilichotokea. Mama, hebu niambie tangu siku ile imekuwaje?
Nina nafuu kwa kweli.
Una nafuu? Mwanzo ilikuwaje?
Nilikuwa sioni mbali sana, lakini sasa ninaona.
Ndio. Sasa hivi unaona. Anasema alikuwa haoni mbali sana, lakini sasa anafanya nini? Ilikuwa ni huduma nzuri kweli. Kwa Mungu alijitukuza, alionekana. Tulikuwa na nabii, nabii ndo aliandaa hiyo huduma. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwaona. Leo Mungu atafanya tena. Asante kaka. Mama, umesahau ni huku? Bwana.